Tuko kwenye eneo la Makumbusho ya Taifa, makumbusho na nyumba ya utamaduni iliyoko Shaban Robert Street, na kama tunavyoona tuko kwenye eneo la nje. Maonyesho haya ni maonyesho ya nje, maonyesho yanayohusiana ni magari ya nchi, magari ya taifa, lakini ni magari yaliyoyatumia Mwalimu Nyerere katika harakati za ukombozi na katika shughuli mbalimbali za kisiasa, za kujenga nchi, za uongozi. Kwa hiyo tunaweza tukasema magari haya yamebeba historia ya taifa, yamebeba historia pia ya Mwalimu Nyerere kwa namna moja ama nyingine. Kama tunavyoona magari haya mawili ya kwanza ni Austin Morris Minor na Austin Morris Vanguard ambazo alizitumia Mwalimu kipindi alipokuwa katika chama cha TANU akifanya harakati mbalimbali za kutafuta uhuru wa nchi. Na tunaona magari yanayofuatia ni Rolls Royce na Rolls Royce Phantom ambayo ni magari aliyoyatumia alivyoingia Ikulu kama rais wa kwanza wa nchi. Na pampu hii ya BP ni pampu iliyotumiwa miaka ya 50 kujaza magari ambayo yalikuwa ni ya serikali ikiwemo hizi Rolls Royce Phantom. Na Rolls Royce hizi zilitolewa na serikali ya Uingereza kipindi kile baada ya uhuru. Na magari haya baada ya kutumika miaka ya 70 ilipofikia kwamba yamebadilishwa, yaliletwa na Mwalimu mwenyewe kwa maelekezo yaletwe katika Makumbusho ya Taifa, akitambua ya kwamba yamebeba mchango wa kuenzi taifa na mchango ambao unaonyesha nchi kama nchi imepitia safari ipi. Na tunavyoendelea, magari haya yanayoonekana ni Benz mbili, ambayo tuna Benz ambayo ilitumika na kipindi cha miaka 10 ya kwanza ya East African Community, na Benz hii ina historia ya kubeba viongozi mbalimbali wa mataifa waliokuwa wakija kutembelea ama kuja kwenye mikutano ya East African Community. Na Benz ya mwisho ni Benz iliyonunuliwa Ujerumani kwa ajili ya matumizi ya Mwalimu Nyerere baada ya kustafu, na Benz hii ndiyo iliyompeleka Mwalimu uwanja wa taifa wa Airport, Mwalimu JK Nyerere International Airport, kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu Uingereza. Na kwa bahati mbaya Mwalimu Nyerere alifariki na hakuweza kuitumia gari hii, na iliweza kuletwa Makumbusho ya Taifa miaka 2000 na Mama Maria Nyerere. Nashukuru kwanza kwa TSN kututembelea Makumbusho ya Taifa kwa kuonyesha moyo na mchango wa media, hususan tunapoenda kuadhimisha miaka mingine ya uhuru wa Tanzania. Tunaomba tuendelee kutangaza makumbusho yetu, hususan vijana waweze kuelewa, na hii itajenga uzalendo. Na ninawakaribisha Watanzania wote watembelee Makumbusho ya Taifa. Ukiacha maonyesho haya, tunayo maonyesho mengine ya sanaa, ya paleontolojia, maonyesho ya historia, tuna maonyesho ya ndani na nje. Kwa hiyo Watanzania wote mnakaribishwa Makumbusho ya Taifa muweze kujionea na kujifunza na kujivunia utamaduni wetu, utamaduni wa Mtanzania. Karibuni sana.